Right, karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye sehemu yetu ya pili. Kama nilivyokujuza hapo awali ya kwamba siku ya leo tupo na swala moja muhimu sana haswa katika jamii yetu na kwako wewe kijana ambao unatutazama, ikizingatiwa kwamba swala zima la ukosefu wa ajira limekuwa ni swala donda sugu miongoni mwetu, na ndiposa pia serikali ikaweza kuja na mfumo unaofahamika kama Kazi Mtaani ili kuweza kusaidia vijana kupata riziki kwa njia moja au nyingine. Kuliweza kuwa na awamu ya kwanza, awamu ya pili, na hivi tunavyozungumza kumeanzishwa awamu ya tatu, lakini maswali mengi yameweza kuibuka na kutokana na awamu hii ya tatu na mfumo ule wa kidijitali ambao unataka na wewe ujisajili nao ndiposa uweze kupata kazi hiyo ya mtaani. Na wengi wamezungumza wakisema kwamba hawakubaliani na mfumo huo, na ndiposa siku ya leo tungetaka kutenga muda kudadisi, je, hii Kazi Mtaani utata uko wapi na ni kivipi tunaweza kurekebisha. Pamoja na hilo pia tutakuwa tunapeana tathmini ya awamu ya kwanza na awamu ya pili. Je, kuliweza kuwa na manufaa yapi na baadhi ya zile changamoto ziliweza kupitiwa katika awamu ya kwanza na ya pili, na mwisho kabisa hizo changamoto tutazitumia vipi kuboresha awamu hii ya tatu, na nani wengine wa kunisaidia kuzungumzia hili swala kama sio Madam Esther hapo pamoja na mwenzake Ibrahim ambao wametoka katika kikundi kimoja kinachofahamika kama Changamwe Caucus. Watakuwa hapa kunieleza ni nini haswa wanachokifanya na ni kwa nini wametaka kuzungumzia swala zima la Kazi Mtaani. Lakini kabla sijaweza kuwaleta ndani ya studio, mpenzi mtazamaji, tungependa kukushirikisha katika mazungumzo yetu siku ya leo. Zungumza nasi, unatazama ukiwa wapi na maoni yako ni yepi? Na swali kuu tunakuuliza, je, unakubaliana na mfumo wa kidijitali wa kusajili watu kwenye Kazi Mtaani? Tupatie maoni yako kupitia nambari unayoiona chini ya runinga yako hapo, ama tembelea kurasa zetu za kijamii pale Facebook, alafu itakuwa vyema kabisa sisi tutakuwa tunapitia na kuzisoma kadri ya jinsi tunavyosonga mbele na kipindi siku ya leo. Na nikujuze pia kwamba mjadala huu unapeperushwa moja kwa moja pale kwenye mtandao wa Facebook Boss TV. Unakwenda una search Boss TV na unatuona mbashara tukifanya mambo yetu kama unavyotuona hapa. Karibu na mimi niko naye Esther Muthoni, right? Good morning, how are you?
I'm fine.
Mambo mazuri?
Mambo shwari kabisa.
Mzima kabisa. Kwa faida ya yule mtazamaji, Esther Muthoni ni nani na anatokea wapi?
Mimi kwa majina kamili naitwa Esther Muthoni John, lakini jina maarufu linalojulikana naitwa Totos. Mimi ni mkazi wa Changamwe na ni mzaliwa wa Changamwe.
Right. Toto zilikuja vipi hilo?
Hilo ni jina nilipata nimepewa na mamangu kwa mapenzi yake ya dhati.
Right. We ni last born.
Mimi ni second born.
Ikawaje sasa? Alafu last born ataitwa nani kama wewe ni
Unajua ni jina Muthoni ni jina la Mavya. Sasa mapenzi yakazidi kwa sababu alikuwa anampenda Mavya yake.
Okay. All right. Vizuri sana. Almaarufu kama Totos. Mark that. Alafu kule mwisho kabisa niko naye Ibra, mambo vipi kaka?
Mzuri sana,
Karibu sana Boss TV. Yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, Ibra ni nani na ametokea wapi na kwenye Changamwe Caucus unashikilia nafasi ipi?
asante. Okay, kwa majina naitwa Ibrahim Rasi. Mimi natoka kitongoji duni cha Mlolongo kwa Rasi, na mimi ni mwanaharakati hususan wa vijana na jamii kwa ujumla.
Right.
Nafanya kazi na Esther kwa shirika la lisilo la kiserikali la Haki Yetu. Vile vile pia tunafanya Changamwe Youth Caucus. Mimi ni naibu mwenyekiti wa Changamwe Youth Caucus.
Right. Bila shaka. Na nafasi yako Esther kwenye Changamwe Youth Caucus?
Mimi ndio chairperson katika vuguvugu la Changamwe Youth Caucus, vile vile ni TOT katika shirika la Haki Yetu Organization ambalo liko ndani ya Mombasa County. Alafu pia ni vice president katika shirika la Mombasa County Youth Bunge Network.
Right.
Yeah.
Na nikija hapa kwenye Changamwe Youth Caucus, manake sisi wenyewe tuko Changamwe, lazima niweze pia kutambua ni kwa nini haswa mlikuja na kikundi hiki na organization hiyo na inasukuma ajenda kama zipi yani?
Okay, kikundi hichi cha Changamwe Youth Caucus tulikianzisha 2020 wakati Kenya nzima ilikuwa imepigwa na swala la COVID-19.
Right?
So kukawa na changamoto ya wasichana hawa wa primary na secondary, hususan tulikuwa tunaangalia wao masuala ya sodo. Watu wengi walikuwa wanatumia opportunity hizo kutumia wasichana wetu. Sasa kama vijana wa Changamwe tukaona jamii itapotea tukisema tunanyamaza.
Tukatengeza kikundi ambacho ndo sasa kimetufikisha mahali tulipo. Kikundi chenyewe tunapeana sodo kwa watoto wa kike. Kufikia sasa wasichana 3,000 wamebenefit na mradi huo.
Right. Vizuri sana. Na Bwana Ibra, mchango wa wanaume ndani ya Changamwe Caucus, maanake nimesikia mambo ya kina dada kwa sana, upo pia?
Ya swala la hedhi ni swala la wanawake, lakini wanaume wako na mchango mkubwa kwa sababu kuna ile tunaita period stigma.
Right.
Unakuta mtoto kwa mara yake ya kwanza akipata hedhi inaweza mpata mahali popote, anaweza kuwa ndani ya matatu. Sasa wewe kama mwanaume, badala ya kucheka ama kumkejeli, ni bora zaidi mbinu kama hizi wewe unazijua na mapema. Unaweza ukamadvise, unaweza ukamsaidia mahali popote pale alipo.
Right.
So ni swala ambalo yani kupigana na period stigma inatakana yule victim na perpetrator wa ile jambo yatakana wote waweke mahali pamoja, waweze kuzungumza kwa sauti moja.
Naam. Right. Vizuri sana. Nafikiri tutatenga siku nyingine ya kuzungumzia mambo kama hayo, lakini hii leo kilichotuleta hapa ni utata wa kazi mtaani.
Kabisa.
Na kabla tujaweza kufikia kwenye utata, kwa sasa tuko katika awamu ya tatu. Nataka kidogo nipate taswira na tathmini yenu ya awamu ya kwanza na awamu ya pili ilikuwepo vipi na muliona vipi, na kutokana na jambo hilo, nikianza na wewe Esther, unadhani kwamba serikali ilikuwa na nia njema ya vijana kuja na kazi mtaani?
Okay, mimi kwanza ningependa kupatia serikali kuu kongole kwa kuja na swala la kazi mtaani. Phase 1 na phase 2 ilifaidisha vijana wetu mashinani, hilo siwezi kupinga. Labda nikigusia changamoto, changamoto zilikuwa kwa pande zote mbili, na changamoto ilikuwa kwa lazima zikuwe, hatungeweza kuziepuka kwa sababu kila mtu alikuwa kwa amepigwa na COVID-19. Sasa kila mtu alikuwa ni mhitaji, yule ambaye ni mtu mzima, yule ambaye ni kijana alikuwa ni mhitaji. Na changamoto ilionikwaza mimi kama kijana ni wakati vijana walikosa subra wakati wa kulipwa mapene. Mimi ningependa kuambia vijana wenzangu, masuala ya serikali ni masuala huenda polepole, lakini haki yako utaipata hata kama ni kuchelewa. Nikirudi nyuma, tulifanya wakati wa NYS, mimi nilikuwa nilibenefit na huo mradi, lakini tulikuwa na subra sana, hakukuwa na hizi vurugu tulizoziona.
Right.
So changamoto hiyo nataka kuileta katika hii phase 3, kuambia vijana wenzangu phase 3 inakuja, lakini tuoneshe nidhamu, kwa sababu nidhamu ndio imefikisha watu wengine mbele kama sisi. Mapeni yakichelewa, tuwe na dialogue. Lakini sana kabisa ningeomba serikali kuu itengeze komiti ya kupigana na swala hili. Komiti ihusishe machifu, ihusishe vijana na ihusishe ACC. Ikiwa pesa zitachelewa, basi watu wakae chini waangalie vijana watasaidika vipi, kwa sababu swala la pesa si swala la kulichekea.
Right. Kweli kabisa. Ibra, unakubaliana na Esther kwamba vijana nidhamu yao ilikuwa kidogo iko chini katika masuala ya pesa, na ni kivipi wao kama vijana watahakikisha kwamba licha pesa imechelewa wamepata kuelewa, na pia mifumo ile ya serikali, wanasema kwamba shughuli za serikali zinakuwa na bureaucracy nyingi, kitambo pesa ije itolewe, kumepitia sehemu nyingi sana. Je, unaona vipi hilo swala na unadhani tutalisaidiaje?
Kwanza kabisa ningependa kuwapongeza serikali kwa kuja na mradi kama huu, kwa sababu baadhi ya vijana iliwawezesha kufungua biashara kutumia hizi pesa za kazi mtaani. Kuna ambao walifungua biashara ndogo ndogo, kuna wengine ile pesa walieka na saizi wanaendelea na masomo, na wengine wanaendelea na colleges, wengine waliingia katika hizi village polytechnics wanaendelea.
Naam.
So ni mradi mzuri sana. Lakini changamoto inakuja pale wakati vijana hawajui ni nani wa kumpelekea malalamishi yao. Ndio Madam Esther hapa anasema kutengezwa komiti ambayo itahusisha viongozi wa vijana, kuwe na machief na DC, ambapo watakuwa maswala kama yale wanajua ni kijana yupi tutampelekea malalamishi yetu ili yaweze kutatuliwa.
Right.
Unajua pale mwanzo ilikuwa wanafuata supervisors, supervisor anawaambia sisi hatuna habari. Wakimfuata chief, chief anawaambia pia mi program haiko mikononi mwangu.
Right.
So inabidi sasa ile katika ile hali ya mtafaruku vijana wanakosa subira, wanapoteza ile nafasi ya kuwa na uvumilivu. Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba kidogo serikali ilikuja na mfumo na mradi ambao labda hawakuweka mikakati vizuri sana kueleweka nani tunakwenda kuripoti kwake.
Yeah.
Aha.
Unakuta kuna wakati nakumbuka vijana walikuwa wanaambiwa huja receive pesa kwa sababu details zako haziko sawa. Labda ID number haiambatani na namba ya kitambulisho ama haiambatani na ile namba ya simu. So unakuta wakati kijana anamuelezea mambo kama hayo, Na anaandika kwa karatasi anakupatia tena, akija tena unamwambia the same same thing, unamwambia kitu kile kile, unaona kidogo inakuwa tofauti.
Right.
So si tungependa kusema hivi, mradi mzuri ukija, lazima uwe na changamoto. Na changamoto kwa sababu tuliziona katika phase 1 na phase 2. Nafikiri katika hii phase 3 tukiweza kujipanga vizuri, nafikiri changamoto kama hizi zitakuwa finyu, labda itakuwa tunaweza zimanage.
Right.
Unajua Changamwe peke yake ndio eneo ambalo unakuta vijana waliandamana sana kuliko maeneo mengine yote ya Kenya. Yeah.
Vizuri sana. Na maandamano hayo Esther, nafikiri pia wewe mmoja tu wa wale ambao mko vocal sana na masuala ya vijana, iliweza kukufikia, na sijui kama mnakisia jambo hilo linaweza tokea tena ndani ya awamu hii ya tatu, licha kwamba pia kumekuja na mfumo huu wa kidijitali ambao tutazungumzia kwa mapana na marefu, lakini ukiniambia kwamba pengine nipate mtazamo wako, nahisi huenda kama hilo mnalotaka lifanyike, kuwekeka mikakati vizuri, isipofanyika huenda tukawa na the same scenarios tulizoziona awamu ya kwanza na ya pili.
Labda kuchangia kama Ibra alivyozungumzia, masuala haya pia yalikuja kwa sababu vijana walikuwa kuna hamu, na tukiangalia sana watu walipigwa na COVID-19.
Naam.
Lakini kufikia sasa, kabla shughuli hii ya awamu ya tatu ianze, tutazungumza na vijana, kwa sababu mimi ni kiongozi wa vijana na masuala ya maandamano niliyapinga sana, japo wengi wakati huo hawakujua na hawakuwa na ufahamu wa kwa nini mimi napinga. Unajua serikali iko pale miaka yote tunaitegemea. Leo tukiipiga vita kwa masuala ya maandamano itakuwa si sawa. Kwa hivyo mimi na wasi vijana wenzangu na pia na warai, tusifanye maandamano, tukuje na dialogue. Hata kama serikali haitaweka komiti, sisi tutajitolea kuingia katika zile ofisi tunaziweza, tusaidie vijana wetu. Na pia kando na hivyo, kuna wale walifanya maandamano, kuna wale sisi tulijibeba tukaenda katika ofisi za kiserikali tukazungumza nao na wakafuatilizia. Hata nakumbuka changamoto iliyokuwa zaidi ya vijana kutopata pesa, tulikuja kupata majibu kutoka serikali kuu ambayo ni Nairobi.
Right.
Walisema wale ambao hawajapata pesa katika system wanaonesha hawakuwa wamewahi kufanya kazi. So unaona ripoti iliyoenda ndio ilikuwa ina makosa, si serikali ilikuwa imekata kuwalipa.
Nani alikuwa anaandika ripoti?
Wenye walikuwa wanaandika ripoti ni masupervisor na wenye wanapeana kulikuwa kuna secretariat ambayo ilikuwa inapeana. So labda yule aliye receive ndo alireceive makosa, kwa sababu ilipotolewa hiyo tayari wale vijana walipokea pesa zao.
Right.
Yes.
Unahisi kwamba hilo ndo limechangia pengine tuweze kuwa na mfumo wa kidijitali, mfumo ambao unaeleweka? Wajua mambo ya kidigital na technology kidogo ni accurate compared na hii manuals.
Mimi napinga swala la kidigitali, japo tunasema tunakwenda katika maisha ya digital, lakini swala la kazi mtaani ningeliomba walirudishe mashinani, kwa sababu kama tuna target yule kijana ambaye hajiwezi, wako vijana ambao hawana smartphone, na hili swala mimi linanikwaza kwa sababu unaongea kama kijana wa mashinani, sizungumzi kama yule kijana aliyo pale juu. Sawa, mimi niko sawa, najiweza, lakini yule kijana wa pale chini hana smartphone. Ni swala ambalo liko hata kufikia sasa, kuna vijana wanatufuata majumbani. Swala la kazi mtaani ni vipi? Tunawaambia lina registiwa na smartphone, wanasema hawana. Jaribu kuomba, wanakuambia wengine ukiwaomba lazima uwekee bundles. Sasa umeona kumekuwa na changamoto, na hili swala likichukuliwa na mtu mmoja kurejesta watu litaleta changamoto.
Right. Vizuri sana. Esther hajapita pita kando, amepinga moja kwa moja kwamba hakubaliani na swala la mfumo wa kidijitali wa hii kazi mtaani, lakini mimi nahisi changamoto ile ambayo umeweza kuitaja kwamba pengine ripoti inakwenda pale imeweza kutatizwa, imeweza majina mengine yametolewa, oh, namba ya simu haiko accurate. Haudhani kwamba hii itasaidia hii mfumo huu wa kidijitali, zile details zikiwekwa pale zitakuwa ni accurate, hata jina likiandikwa na uandike ID number ambayo iwiani na ile jina itakataa moja kwa moja kabla hata kuja submit? Don't you think itasaidia pia kuleta accuracy?
Kwa upande mmoja inasaidia, inaweza kusaidia kupata nani sahihi, labda hizo data sahihi, lakini hebu tazama kwamba katika hii Kenya kuna maeneo fulani ambayo hayana hiyo internet coverage, maeneo yale ya mashambani mashambani. Labda hapa town tuko na uwezo wa kupata internet kwa haraka ama kwa urahisi, lakini maeneo ambayo ni ya mashambani kabisa internet coverage bado iko chini. So utakuta kuna vijana wa sehemu zile watakosa. Pili, tumepatia kipaumbele wale vijana ambao wana uwezo kuingia kwa mtandao na kujiregister. Hebu chukulia mfano wa kijana mlemavu ambaye hana uwezo wa kuona, atajisajili vipi?
Atajisajili vipi? Unaona, inakuwa changamoto kwa wale walemavu ambao ni vijana, tunawaweka nje. Alafu pia swala la mwisho ni kwamba katika lugha yetu ya kitaifa tunatumia Kiingereza na Kiswahili. Sasa hii tovuti imeundwa kwa muundo wa Kiingereza peke yake. Je, wale wenye kuelewa ufahamu wao ni Kiswahili peke yake, umewapatia fursa? Sasa hizo ndio changamoto ambazo tunasema ziregeshwe mashinani, kwa sababu tukiwa katika eneo la chief, nafikiri kila mtu katika ile location anajua ofisi ya chifu iko wapi.
Right. Huku kurejeshwa mashinani, Esther, kuna maana ipi? Manake mimi nasikia nyote mmetaja kwamba irejeshwe mashinani. Tayari ilikuwa mashinani. Awamu ya kwanza na ya pili ilikuwa fanywa mashinani. Kwenda kwa chifu, andikisheni majina, mpewe vifaa, mwende mkafanye kazi. Alafu lalama zikaanza. Sasa huku kurejeshwa mashinani huku mnakokuzungumzia ni kupi?
Wakati wa registration katika phase 1 na phase 2 haikufanywa kwa ofisi za chief, ilikuwa ni katika ofisi za ACC.
Naam.
Lakini kama nilivyotangulia kusema, wakati huo ni watu wengi walikuwa hawana kazi, ndio maana kukawa na changamoto. Lakini kufikia sasa kuna watu wamerudi kazini. Kama unakumbuka kipindi hicho, wanabiashara walikuwa wamefungiwa kazi zao, makampuni yalikuwa yamefungiwa kazi zao. Nikikwambia phase 1 na phase 2 ilifanywa na walimu utasikitika, both private na government. Sasa hii ukiangalia percentage kubwa ya walimu wamerudi makazini, wanafunzi pia. Swala la kazi mtaani limelipia wanafunzi kadhaa school fees, maanake walikuwa wakifanya ile kazi mtaani. Kwa sasa ukiangalia percentage kubwa ya wanafunzi wamerudi shuleni. So sasa hii ikiletwa mashinani, tunaifikiria wakati wa NYS. Wakati wa NYS ilifanywa mashinani na hakukuwa na vuguvugu la vita, hakukuwa na rabsha, yani ilifanywa makini na kukawa na usawa.
Right. Na kuna wale ambao wanasema kwamba wanakubaliana na mfumo huu, wajua lazima sisi wanahabari tupite pite mashinani tuzungumze na watu. Wapo ambao wamekubaliana na mfumo huu wakisema kwamba pia imepunguza uwezekano wa ufisadi, kwamba mimi najua fulani automatic nitapata ile kazi. Kwa hivyo hii italeta usawa miongoni mwa watu kwamba hii unapofanya application online wao ndio watakaojua kule, na si kwamba yule mwenye uko karibu na wewe anayekufahamu wewe ndio atafanya ule uamuzi. Hilo nalo walizungumzia vipi Bwana Ibra?
Okay, mambo na ufisadi ni swala nyeti, lakini sisi kama vijana yatakana ujue kupata habari ni haki yako, na wewe kwenda kwa ofisi ya chifu kupata huduma ni haki yako, tena ni bure. Sasa wakati wewe mtu anakuitisha shilingi 100 ama shilingi 50 ili aweze kukuregister, then unajua hiyo kitu si halali, na ukifanya ni mapenzi yako wewe, si hakuna mtu amekulazimisha utoe shilingi 100 ndio uweze kusajiliwa. Ingawa kumekuwa na hizo cases nyingi za watu kuongana, watu kwenda huku na huku, lakini mimi nasema hivi, kama tunaweza fanya registration ambayo itakuwa wazi na huru, ifanyike labda tuseme kwa ofisi za chief ama ifanyike ofisi yoyote ya serikali, yani iwe pale kuna uwazi.
Hii ya online si wazi.
Hii ya online sasa kwa mfano sisi ambao tunatoka Chaani location, tumebahatika tuko na vijiji 10 ambavyo vyote vimehesabiwa katika hii program kwa sababu ni slums. Lakini kuna maeneo ambapo pia kuna vijana wanataka kuingia kazi mtaani lakini hawako katika hiyo ward ya Chaani ward. Tuseme ward kama Changamwe hapa tuko. Tuseme ward kama Airport.
Right.
Hawako katika hiyo tovuti. Sasa chukulia mfano kijana ametoka Bokole akuje kufanya Chaani kazi Chaani, na kuna kijana Chaani labda alishindwa kuregister labda kupitia kukosa hiyo bundles. Unafikiri kijana wa Chaani atakubali wewe utoke Bokole uje ufanye kazi mlangoni kwake?
Right. Si rahisi.
Shukrani.
Kuna mambo ambayo yanajitokeza pale. Ukiangalia ule mfumo vizuri, kuna wale ambao wameweza kupeana udadisi na napendezwa sana na Wakenya ambao hu take time kuanalyze vitu na kuona makosa yapo wapi. Na wengi wanahisi kwamba kuna maeneo ambayo hayapo, kuna mitaa ambayo haipo pale kwenye ule mfumo. Na swali kubwa ni kwa nini hii maeneo kama haya hayamo na kwa nini hawakuyaweka? Nyinyi katika pengine mumeweza kusikia na kuweza pengine mkidhania kutokana na fikra zenu na mawazo yenu na kutokana na pia mmekuwa katika mazungumzo haya masuala ya kivijana, mnahisi pengine kwa nini hayamo maeneo kama haya haipo, kwa nini?
Okay, swala hili la kazi mtaani lilipokuja, serikali kuu ilisema ina target slums. Lakini tukiangalia mimi natokea Changamwe sub county.
Changamwe sub county ni eneo ambalo vijana wengi hawana ajira, na mimi natokea Airport Ward. Katika Kazi Mtaani wametarget Chaani na Port Reitz. Mimi ningelipenda serikali kuu imulike sub county nzima, kwa sababu ukiangalia eneo la Airport Ward kuna mitaro. Eneo la Airport Ward ndio mahali ambapo kuna mwagwa takataka, so kunahitaji usafi. Swala lingine pia ni tusilete conflict, kwa sababu leo ikiwa kijana wa Chaani atakosa kupata fursa hii na kijana wa Airport ama Changamwe Ward apate fursa hii, italeta shida, utata, labda wataanza kujiuliza huyu alipata vipi. Lakini likilenga Changamwe kwa jumla, mimi naona litapunguza utata na kila mtu ata benefit, kwa sababu kama ni COVID-19 ilipiga kila mtu, sio mama, sio baba, sio kijana. Lakini sisi hapa leo tuko kutetea vijana, wasiseme lina target ward mbili, waiweke wazi kuwa ni Changamwe sub county.
Unataka kuniambia kwamba eneo zima la Changamwe ni slum? Maanake ukitaka tuweke ward zote pale kidogo itaonyesha taswira kwamba Changamwe nzima ni slum.
Sio lazima waliweke Changamwe nzima katika kufanya kazi, lakini katika registration wa target vijana wa eneo la Changamwe yote kufanya kazi, waangalie kule ambapo kunahitajika, kwa sababu hata last time hawakuweka Airport Ward, lakini ukiangalia kazi ilifanywa. Tuko na mitaro ambayo inahitaji kusafishwa na vile vile waliifanya.
Right.
Sasa wakihusisha kila mtu, kila mtu atafeel kuwa yuko ndani ya ili swala la Kazi Mtaani.
Huku kuhusishwa, Bwana Ibra, ambao vijana wengi mmezungumzia hili jambo kusema kwamba mnataka kila kijana ahusishwe na aweze kupewa nafasi ya kufanya kazi, lakini kawaida huwezi ridhisha kila mtu. Ibra, let's say it to, let's call a spade a spade, huwezi ridhisha kila mtu na huwezi furahisha kila mtu. Unadhani kwamba serikali pia mnawalaumu kwa yani you're being unfair?
Unanichekesha kwa sababu government programs hatusemi zifurahishe kila mmoja, lakini kuhusishwa ni jambo muhimu sana ili kufanikisha huo mradi huo ambao unahitajika. Sasa tuseme vijana kutoka maeneo ambayo ni slums wahusishwe, alafu kuna vijana pia wa sehemu nyingine ambayo sio slums wasihusishwe. Wewe unafikiri itakuwa ni usawa kweli? Na huduma yote ya serikali itakana ifanye kwa usawa, kuwe na haki na kuwe na usawa.
Right.
Sasa ni ngumu sana ukisema una target slums na ukose kutarget zile maeneo mengine. Na sisi tunasema COVID-19 haiku affect vijana ambao wako kwa slums peke yake, ni vijana Kenya nzima.
Right.
Na si vijana peke yake, hata kina mama pia wamekuwa affected na COVID-19. So kama kuna program ambazo tungependa serikali wa roll out, ziko nyingi sana. Ya kwanza ni hiyo Kazi Mtaani. Kuna vijana ambao wako shule, huwa wakimaliza shule wanapelekwa internship kwa makampuni tofauti tofauti.
Right.
Tunaweza kile tunaita paid up internship. Yaani mtu akifanya kazi kwa hiyo miezi 3, at least apatiwe kima fulani serikali wanaweza toa kumboost yule kijana, kwa sababu transport kutoka hapa labda mimi kwenda Kengen na kuregea na nisipate stipend yoyote, then inakuwa ngumu kumaliza internship yako. Kuna program ambazo ziko kama zile za Youth Fund. Youth Fund sana sana walikuwa na target groups na si vijana wote wako kwa groups.
Naam.
Na zile individuals ziko na sheria nyingi sana ambazo kijana anaambiwa lete title deed, lete logbook, na hizo vitu vijana wengi hawana.
Right.
So kwa nini tusilete youth hub, hiyo youth fund isaidie vijana kufungua biashara? Tuwe tu na mfumo mzuri tu, labda kijana ajiandikishe kwa chief, chief afatizie, anajua anaishi wapi, biashara yake itakuwa wapi, then apewe pesa za kuanzisha biashara.
Right.
Sababu hizo ni program ambazo zikiletwa zitasaidia vijana kwa ujumla. Yeah.
Ukiangalia mfumo huu wa tovuti hii ambayo inafanya usajili wa hawa vikazi wa vijana, kidogo niseme usajili wa wapiga kura, na wewe ukifanya udadisi wako, kuna maeneo ambayo hayamo, ungelipenda sasa katika kurekebisha, ingerekebishwa iwe vipi?
Okay, tungekuja na mfumo huu kwamba tuseme Mombasa County wamepewa idadi ya watu 10,000, wagaanye, waseme kila sub county wapatiwe labda 1600 ama 1800. Sasa tukija katika sub county, sisi tunajua tuko na location ngapi, tuko na machifu wangapi katika hiyo sub county, then tunagawanya katika kila chief anapatiwa idadi yake, labda ni idadi ya 200 ama ni 300. Sasa chief atajua katika hii location yangu niko na vijiji vingapi, so anaweza gawanya kwa mfumo huo.
Kuliko huu mfumo wa tovuti. Sasa chifu ambaye anafatwa na vijana tuseme wa Changamwe location aambiwe kuhusu mambo ya kazi mtaani, atajibu nini? Na hakuna kijiji chake kiko ndani ya hiyo tovuti. Chifu ambaye anatoka tuseme mko na Wayani sub location, sub chief afatwe pale, vijana wamwambie tunataka tusajili kwa kazi mtaani na hakuna kijiji cha Wayani sub location. Unaona inakuwa ngumu, lakini kama ingekuwa imekuja kwa sub county level, ifike kwa DC, DC apatie ma SCCs, iende kwa chief, then chief ana uwezo kugawanya kwa kijiji, kila kijiji kitakuwa na nafasi sawa.
Right.
Yeah.
Vizuri sana. Na katika kuongeza alichokizungumza hapo, kuna ile taswira kwamba tunaona pengine serikali huwa inafanya baadhi ya miradi kama hii bila ya kushirikisha wale ambao pengine ni watu mahususi, haswa kama ni mradi wa mashinani. Kwa mfano kama mfano alivyotoa hapo, nikisikiza kwa makini, ni mfano mzuri sana jinsi huu mradi unaweza shukishwa chini kuanzia pale juu mpaka kuteremka mpaka kwa mwenyekiti, wazee wa vijiji na kuangalia jinsi kazi ile itakazofanywa. Unahisi pia serikali ingekuwa katika mstari wa mbele kutaka kuzungumza na kusema kwamba tunakuja na mfumo huu, kwa hivyo tukae chini tujadili jinsi tutakavyokwenda nao, ndio isiweze kuleta utata wote ambapo tunao sasa?
Hakuna kitu ambacho kiwezekani, na wakati tunazungumza kama vijana sauti zetu zinafika mbali. Unajua tatizo la vijana ni wengi wa kulalama, lakini sio wengi wa kuzungumza kutafuta suluhu. Nafikiri swala hili la kuhusisha watu wa chini ni swala ambalo litasaidia jamii.
Naam.
Alafu pili, vijana tunajuana wenyewe kwa wenyewe, sisi ni wazaliwa wa hapa, tunajua nani mgeni, tunajua nani wa hapa, na saa ingine kwa accommodate mtu ambaye pia hajiwezi inasaidia. Ila ombi langu katika shughuli ya registration, ningeomba serikali ichukue kipindi cha wiki moja kufanya registration, hata kama itakuwa mnakwenda pale masaa 4 kuangaliwa kweli wewe unapatikana, kwa sababu wengi wanajirejista, lakini ukumbuke wako katika kazi za kiserikali ama wengine wako katika private company. Sasa watajitokeza tu siku ya registration wakijua mimi nimejiandikisha, lakini huku kwengine atakuwa anapokea pesa ambazo hazimfai.
Naam. Na pengine hilo pia huwa ni changamoto kwamba wapo watu ambao wanajisajili licha ya kwamba wako na kazi nyingine na huenda ikafungia wale wengine wako nje. Hilo nalo ungetarajia lichukuliwe vipi na kulizuia tufanye nini?
Ndio maana unasikia tunasema sasa sisi kulizuia, tunasema ndio maana tunalilia serikali kuu walete mfumo huu mashinani, kwa sababu kidigitali mtu ambaye yuko Nairobi hajui mtu ambaye yuko kazi na ambaye hayuko kazi. Ukiangalia kama sasa unaambiwa vijana wa field returns za KRA. So serikali imeshindwa kujua kijana gani yuko kazini na ambaye hayuko kazini. Itakuwa kazi mtaani. Sasa mfumo huu wa mashinani utatusaidia sisi kujua mtu ambaye hayuko kazini na ambaye yuko kazi.
Right. Vizuri sana. Ibra, katika mazungumzo haya ya kusaidia vijana kupata ajira ni mazungumzo ambayo tumekuwa nayo sana, na miongoni pia mwa changamoto ambazo ziliweza kupitiwa katika mfumo ule wa la kazi mtaani ni kwamba vijana wanakwenda kufanya kazi ya kufanya usafi hapa na pale, lakini pia kuna changamoto za lishe, unapata kijana hana chakula, pesa imecheleweshwa. Hilo lilikuwa changamoto, na unahisi kwamba awamu ya tatu likishughulikiwa vipi kwako litakuridhisha?
Ilikuwa changamoto kubwa kwa sababu kijana anatarajia akifanya kazi baada ya wiki 2 ama wiki moja apatiwe ile kitu ambacho alikuwa ameahidiwa. So huwa ni changamoto, lakini tukiweza kuwa na subra kidogo itakuwa vizuri. Lakini mimi nalilia swala moja. Unajua malalamishi yote yatakana yawe na mtu ambaye anaweza kushughulikia.
Right.
So kama mimi niko na malalamishi na sina mtu wa kumpelekea malalamishi yangu, unafikiri nitafanya nini? Bila shaka nitatafuta mahali popote pa kutoa hiyo malalamishi ambayo niko nayo. So tukiweza kuwa na mfumo ambapo tutawezesha ile kamiti ambayo tunasema ikitengenezwa inaweza. Dadangu Esther anaweza kuwa anasimamia vijana 100. Wewe hapo unaweza kuwa unasimamia vijana 100. So ni rahisi yale la malalamishi yao wewe uyabebe kama kijana na uyafikishe mahali ambapo inahusika. Lakini unafikiri leo hii tukiwa na tuseme hii ofisi, hii ndio ofisi yetu ambayo tunashughulikia kazi mtaani. Na kila kijana anakuja hapa anauliza maswali, itakuwa ngumu hata kwako hiyo ofisi itakuwa ngumu kufanya kazi. So tukitengeza komiti itakuwa ni rahisi vijana wajue Fridays komiti wanakutana wasuluhishe matatizo yao. Ni rahisi sasa Kufika pale na kuraise hizo complaints.
Right.
Yeah, kuliko kila siku unaenda kwa chief, unaenda kwa chief. Hata chief pia time zingine anachoka kwa sababu ana mambo mengine ya kushughulikia, lakini ukimpelekea malalamishi kama mara tano na amekujibu, inaona inakuwa ngumu. Yeah.
Inakuwa ngumu kabisa. Na katika swala zima la pengine wakati ambapo wa vijana wanafanya kazi, Esther, hapa, na kuna hali ya kucheleweshwa kwa fedha, na wengine wanasema kwamba pia pesa za kujikimu mahitaji yao, kama vile nikishamaliza kufanya kazi niende nikapate lunch, inakuwa pia ni changamoto. Hilo muliweza kuliona wakati ambapo mliweza kuangalia swala zima la Kazi Mtaani, na awamu hii ya tatu mngependa pia iweze kufanyika vipi?
Mimi nikigusia moja kwa moja bila kuogopa, unajua COVID-19 imeaffect mpaka mama zetu, na shughuli hii ya Kazi Mtaani lazima upate lishe ndio uweze kufanya kazi itakavyo.
Right.
Mimi ningeomba serikali kuu ikuje na mfumo wa food program kama walivyokuwa wamefanya wakati wa NYS. Program hii itabenefit vile vikundi vya vijana, vile vile vikundi vya kina mama, kwa sababu kazi hii ina target miaka 18 mpaka miaka 35. Hao ndo tunaita vijana ndani ya Mombasa, ndani ya Kenya. Lakini pia niko na ombi katika serikali kuu. Jamani, miaka inasonga na tukiangalia kila mtu akiinuka kisiasa anajiita kijana, lakini tukija kwa masuala ya serikali wanasema kijana ni yule kuna miaka 18 hadi 35. Walitoe swala hili waliweke miaka 18 hadi 40, kwa sababu wako vijana ambao ni ndugu zetu, ni dada zetu na wako na miaka 36. Katika programu hii ya Kazi Mtaani wanafungiwa nje. Yule ako na miaka 38 katika programu hii ya Kazi Mtaani anafungiwa nje. Kwa hivyo serikali iangalie, waiweke youth ni from 18 to 40. Then wakuje na hii food program. Food program itasaidia kwa sababu unaambiwa kazi unaifanya mpaka saa 10. Bila lishe ni changamoto. Na saa hiyo labda huna pesa, lakini wakija na mfumo wa kupeana food program katika vikundi vya vijana na kina mama, pia watainua wale kina mama ambao walikuwa affected na COVID-19.
Right. Vizuri sana. Kuna baadhi ya maswali ambao watazamaji wanauliza, nitakuwa napitia baadhi ya hizo maswali, lakini pia pamoja na hilo nataka nichukue mapumziko mafupi, nikirudi swala zima la ukosefu wa ajira ni swala ambalo kila kijana pale nje analilia. Anasema kwamba kwa sasa hivi kumekuwa na hakuna ajira, na serikali, wanasiasa wetu wameanza kutuambia kwamba tukiwachagua wata create positions na kazi kwa vijana, na ni msururu tu wa ahadi ambazo zinapeana kwa vijana. Nyinyi mnalichukulia vipi hilo swala la ukosefu wa ajira, na mngependelea ndani ya hiki kipindi ambapo tunaingia kwenye uchaguzi mkuu lishughulikiwe vipi, lizungumziwe vipi? Wa vijana wanasema kwamba hizi ni ahadi hewa, kila siku tunakuja tunaambiwa tutapewa kazi, lakini hatuzioni. Nyinyi kama viongozi wa vijana mashinani, mngetaka hili jambo lizungumziwe vipi? Tutakuwa tunarudi, mpenzi mtazamaji, kumalizia na swala hilo la ukosefu wa ajira kama njia mojawapo tu ya kuhakikisha kwamba kijana pale nje anapata fursa ya kusikizwa, na ndiposa nikatafuta viongozi wa vijana waweze kuzungumzia swala na mambo ambayo yanawakumba hawa vijana wa mashinani. Keep your comments coming. Nitakuwa napitia baadhi ya jumbe zenu ambazo zinakuja hapa kwa mujibu wa swali ambalo tulikuwa tumekuuliza kuhusiana na je, unakubaliana na mfumo wa kidijitali wa kusajili vijana kwenye Kazi Mtaani? Tupatie usemi wako kupitia nambari unayoiona chini ya runinga yako hapo, ama tembelea pia kurasa zetu za kijamii, haswa pale Facebook ambapo tupo pia mbashara. Nitakuwa napitia jumbe zenu tukapokuwa tunarudi baada. In one statement, hii Kazi Mtaani awamu ya tatu, what are you looking forward to?
Sisi nafikiri kwanza nitakwenda moja kwa moja katika hizo comment zilizotumwa. Nafikiri umepata jibu. Sisi tukisema mfumo wa kidigitali utaumiza vijana wetu, na majibu umepata. Kuna mwingine anasema hata hapati picha, haelewi. So mimi swala hili ningelipenda tu, mimi nalilia vijana. Unajua mimi ni mtetezi wa haki na vijana ndio wako katika damu yangu. Sasa swala hili nalipigania li benefit yule kijana ambaye ni muhitaji.
Right. Ibra, awamu ya tatu tushaanza kujisajili kwenye mfumo wa kidijitali. Wewe unatarajia nini?
Matarajio yangu ni kwamba vijana wote hawajafikiwa na mfumo wa kidijitali. Serikali wapatie fursa wale vijana wengine ambao hawajafikiwa waweze kufikiwa na ile mbinu ambayo wanatarajia manual.
Right.
Kwa sababu kuna mtu mpaka leo hajaweza kujisajili. Kama mmoja anauliza nitajisajili vipi? Mwingine akwambia mimi nina ulemavu wa macho, siwezi kuona. So unaona ni comments ambazo Pale mwanzo tulikuwa tumezungumzia tukasema swala hili la tovuti halita capture wale wenye ulemavu wa kuona. So serikali wapatie fursa wale wengine, tunaweza fanya hii digital na pia tukaweka manual. Wale ambao hawajakuwa jisajili kwa digitali wanaweza pitia pia manual. Inaweza kuwa mbinu zote mbili zinaweza kuwa sambamba.
Right. Kwa hivyo waweze kufanya mbinu zote mbili.
Yeah.
Right. Vizuri sana. Kwa hivyo kazi mtaani ni jambo ambalo lipo na ni awamu ya tatu inakuwa ndio imeanza hivi.
Labda huyo mtazamaji ambaye amesema mimi sijajisajili nitaanzaje? Mimi ningemshauri aende kwa ofisi ya chifu. Hapo ndio at least anaweza pata usaidizi wa kama kuna anataka kusajiliwa kidigitali, kuna mtu lazima atakuwa iko na ile link pale, atamsajili pale kwa ofisi ya chifu.
Right.
Na kama labda hawezi kufikia ofisi ya chifu, then tunaweza mpa namba za simu. Labda anaweza chukua namba ya Esther, anaweza chukua namba yangu.
Naam.
Tukitoka nje tukicommunicate kama ni within Mombasa County, tunajua vile tutaweza kumsaidia. Yeah.
Vizuri sana. Kwa hivyo atafanya hivyo. Lakini tukirudi hapa kwenye swala zima la ukosefu wa ajira, na ni mojawapo wa sababu ambazo zilipelekea serikali pia kuleta mfumo huu wa kazi mtaani. Esther, umeniambia kwamba ndilo donda sugu ambalo wengi wa vijana linawakumba.
Kweli kabisa.
How hard is it?
Okay, mimi siwezi kulaumu serikali kuu. Unajua ajira sio lazima uwe katika ofisi. Ajira ni ajira. Kwanza nikianza na mimi mwenyewe mfano wangu, mimi nimejiajiri. Mimi ni mwanabiashara na nimejikimu kimaisha. Serikali kuu tulipopata ugatuzi wamejitahidi sana kuleta pesa katika counties. Lakini ukiangalia Mombasa County tunazungumzia sasa uongozi. Viko vitengo katika serikali za county zenye zimepewa pesa za vijana.
Right.
Katika Mombasa County tuko na sitting women rep ambao anapewa mgao kutoka serikali kuu. Na mgao huo leo ingelikuwa umegawanywa kisawa, kihaki, sidhani kama kungelikuwa na malalamishi mengi. Maanake katika kila kikundi cha vijana kinafaa kipewe 200,000. Na pia ukiangalia wakati wa COVID-19 kuna pesa zilitolewa na serikali kuu bado wakisaidia wananchi wa chini kwa changamoto ya chakula. Ilikuwa kwa women rep wanapewa 500,000. Pesa hizo pia hatukujua zilikwenda vipi. Kwa hivyo kazi zipo, na kazi tukizungumzia kama vijana ndio wajue pia sisi tumechanuka, hatuzungumzii kazi za ofisi peke yake, tunazungumzia pia biashara. Na ndio mimi nawasi na nawaomba vijana wenzangu, tuko katika mood za siasa. 2022 sio mbali, tuchukue fursa hii kuweka viongozi ambao tunawaweza, viongozi ambao tunaweza wafikia, viongozi ambao tunaweza wauliza. Na hata sasa Mombasa haitakuwa kama 2017. Hilo mimi nataka kuliweka wazi. Viongozi ambao hawakufanya kazi, viongozi ambao waliozembea, sisi tutawauliza maswali. Iwe umekuja na nani mashinani, hatutaogopa. Kwa sababu ukiona mtu anakupewa laki, tuseme 200,000 katika kikundi, leo tungekuwa na miradi kama tent, miradi kama viti, miradi kama PA. Lakini pesa hizo hatuzioni, tunafanya kuzisikia. Nikipeana mfano na kaunti jirani ambao ni Kwale, tuko na women rep anachapa kazi.
Right.
So donda sugu liko hapa Mombasa. Na kwa nini liko uongozi?
Uongozi.
Na kwa nini ni donda sugu? Kwa sababu viongozi wengi walioko mamlakani 2017 walifanya kupewa viti. Hawakutumia hela yao, hawakutumia muda mwingi kuzungumza na wananchi.
Walipigiwa kura lakini.
Si kupigiwa kura. Unajua kuna vitu tunaita deep state. Hiyo vijana huwa tunaizungumzia pale tukinywa kahawa. Kahawa siku hizi si ya wazee peke yake. Ni masuala tu yanaeleweka, lakini tunayachanganua. Na ukiangalia mfano mzuri tunapeana na Msambweni. Uliona pilika pilika vijana na wamama walijaribu kuonesha nguvu zao. Sasa hata sisi Mombasa tunataka kuonesha nguvu zetu kwa kuweka viongozi bora na sio bora viongozi.
Right. Kwa hivyo sema kwamba Msambweni mtaileta huku
Tutaileta huku bila wasi na 2022, na uaminie, kwa sababu unajua sisi tumechoka na huyu mama mwenye kwa kiti.
2022 hiyo.
Ni swala ambalo linaumiza. Tuko na mgao wa sports. Sidhani kama ushaona michezo yoyote ambayo imethaminiwa na Women Rep. Tuko na mgao wa basari. Kufikia sasa sina hata wanafunzi ambao naweza toa majina yao 10 wanao benefit kutoka katika ofisi hiyo.
Right.
Tuko na mgao wa vikundi ndani ya wodi yangu.
Pengine ni eneo lako tu, pengine ndio.
Sio eneo, mimi nimeenda mikutano mingi, na kabla nipige kiongozi vita huwa nataka nimpige na fact. Mikutano niliyoenda 90% wanakuambia hata hawajui kama kuna mgao katika ofisi za women rep.
Right.
Kwa sababu pia ukumbuke tuko na mgao wa civic education. Ni lini pesa hiyo ishaitumika kufika mashinani kufanya civic education? Pesa hiyo inakwenda kwa mfuko wa mtu. Unafikiri tukienda na swala hili vijana watasaidika kweli?
Right.
Tutazidi kulaumu serikali kuu na tuko na ugatuzi. Mimi kwa sasa siwezi laumu serikali kuu. Tuko na ugatuzi na ugatuzi ndio inafaa itufai sisi kama vijana.
Right. Bila shaka maoni mazuri hayo yake Esther. Lakini Bwana Ibra, unakubaliana nachokisema hapa Esther kwamba uongozi ndio umechangia masuala haya ya ukosefu wa ajira pia yanazidi kuwa mengi sana, na pia pamoja na hilo, utakapokuwa unajibu hilo unanigusia pia uniambie, tunaingia katika msururu wa kampeni na tayari umeweza kusikia kwamba mimi nitaleta ajira kwa vijana, nitahakikisha kwamba vijana wamepata nafasi za ajira. Tusikize hizo ahadi tena sisi kama wananchi ama tufanye nini?
Okay. Nitaanzia hapa. Mfano wa zile kaunti ambazo wamefanya kazi kucreate ajira. Tuko na Kisii County ambayo inaongozwa na Governor James Ongwae.
Gavana wangu kule nyumbani.
Governor wako ametengeza fruit processing nani kama company hivi. Unakuta wale wakulima wanavuna avocado, ndizi zina pale zinakuwa zinatengezwa, yani tunafanya kama value addition. So ukitengeza kampuni, vijana wanapata ajira pale kwa ile kampuni.
Right.
Twende Kitui County, Charity Ngilu ametengeza EPZ, kampuni za kushona, hata ndo anashonea hizi nguo za machifu na police uniforms. So unakuta Ngilu amejaribu ku create employment. Sasa sisi tukijiuliza hapa Mombasa County, serikali yetu ya county imefanya nini kujaribu kugenerate employment?
Right.
Unakuta hakuna. Sasa ni sisi vijana tuangalie tumetoka wapi na tunaelekea wapi tukielekea kwa uchaguzi.
Right.
Lakini swala la ajira liko cross cutting. Sio serikali peke yake. Tunaangalia serikali kuu, tunaangalia county na pia kuna zile private sectors. So mimi nasema hivi, serikali kuu baada hii bandari kuanza kusafirisha mizigo, biashara nyingi sana za private zilikufa.
Right.
Lakini sasa serikali wametengeza, kuna berth terminal ya mambo na gesi. Kuna gesi itatengezwa pale, iko tayari imetengenezwa, iko hapa KPA. So kuna zile subsidiary companies ambazo zitakuwa around hapa Changamwe. Tutakuwa na Evitas iko hapa Kibarani, kuna Focus ambayo iko pale area za Chaani, kuna moja iko kule Port Reitz, ziko nyingi, zitakuwa kama tano hivi.
Right.
Lakini unakuta hizi kampuni zote ni wawekezaji ambao wamejitokeza kuja kutengeza kampuni zao kwa sababu wafaidike na ule mradi ambao gesi itakuwa imeletwa hapo port. Lakini kuna kitengo cha serikali NEMA hawapatii approval. So unakuta mtu amepeleka mapendekezo yake, sasa ni mwaka mtu hajapatiwa approval.
Da.
So unaona inakuwa ngumu wakati mwekezaji anakuja yataka kuwekeza, vijana pia wapate ajira, alafu huo uwekezaji wake unakuta umekwamishwa kwa sababu labda kuna watu katika zile ofisi wanataka wapatiwe bahasha ndio wa approve kitu fulani.
Right.
Unakuta pia hizo approval zinatakana zifanywe na county government. So county government unakuta pia kuna watu ambao wanakwamisha miradi kama hii ambayo miradi kama ingesaidia vijana. So private sector mtu amejitokeza atatengeneza kampuni yake, lakini unakuta anawekewa tax nyingi, anawekewa sheria nyingi. Nakuta mpaka mtu anaona hakuna haja mimi niwekeze hapa, anaenda mahali pengine.
Right.
Yeah.
Vizuri sana, na ni jambo la msingi hilo kuona kwamba hatua zinapigwa kuhakikisha kwamba pia ukosefu wa ajira linakuwa ni kitu cha historia katika pwani yetu na katika Kenya kwa ujumla. Na tukimalizia, Esther, nataka uweze kuzungumza na kijana wa Changamwe, kijana wa Mombasa, kijana wa Kenya ambaye anafeel kwamba yeye haoni thamani ya kuwa kijana ndani ya taifa hili. Je, lipo la kujivunia kama kijana na tuweze kuangalia nini kwenda mbele, tutarajie nini sisi kama vijana pamoja na hizi changamoto ambazo tunazipitia?
Okay, sisi tuko na miaka kidogo kutoka katika vuguvugu la vijana, na kufikia sasa kuna vijana wenzetu ambao tunawashika mkono kuwainua. Na kitu mimi naweza sema vijana wengi hawapendi kujitolea. Swala la kujitolea ndo changamoto katika Kenya yetu. Sisi ndo tufike mahali tumefika, maanake nazungumzia kwa niaba ya vijana wengine ambao ni wenzetu lakini hawakupata fursa kama hii. Tumejitolea hapo nyuma.
Ukiona leo nasifu shirika la Haki Yetu Organization, ni shirika ambalo limenitoa mbali kama kijana, na nimekuwa volunteer kwa miaka 5. Ndio leo wanitambue kama mwenzao, wanijaribu kuniweka kama TOT. Kuna program zao mimi na run mashinani. So swala kuu tu ni vijana waamue kujitolea, na pili tusinyamaze. Unajua mimi nasema mtu anaweza sema uko na kierere, lakini heri anayezungumza kuliko anayeumia. Mimi kitu napigana nacho ni sitaki maradhi ya moyo, kwa sababu vitu unavyoviweka moyoni vinakuumiza wewe kama kijana, huviongelei. Mimi ni yule kijana shupavu ndani ya Changamwe Sub County, ni kijana shupavu ndani ya Mombasa, na ni kwa sababu niko na usemi. Masuala mengine ambayo naweza ambia vijana wenzangu, ndio jina lako liinuke, tupunguze dhulma. Kwa sasa tunakwenda msimu wa kisiasa, dhulma zimekuwa nyingi, na mtu anafanya haya anasahau kama miaka 5 si mingi. Baada ya miaka 5 ukirudi mashinani, jamii haikutaki. Sasa kuna watu wako na changamoto hawezi ingia mashinani kufanya masuala yao kwa sababu walidhulumu watu, hawakujitolea. Na pili, tuweke sura za vijana kwa pamoja, tusipigane vita. Mimi kwanza swala la kumpiga kijana mwenzangu vita ni ngumu. Mimi napigana vita na viongozi ambao wamezembea, napigana vita na mabwenyenye.
Right.
So tuwe tu na sauti moja, tukuwe na kauli moja. Pili, tukubali kuongozwa. Mimi leo ukiangalia katika shirika la Changamwe Youth Caucus, mimi ndio chairperson. Lakini ukija katika shirika la Mombasa County Tubunge Network, mimi ni vice president. Ina maana kuna yule ambaye yuko juu yangu. Vijana wengi wanasumbuliwa na wivu. Kuongozwa hataki na kuongoza hawezi. Na pale nikisema kuwa hawezi, kuongozwa hataki na kuongoza hawezi.
Pardon? Hawezi.
Na nikisema hawezi ina maana tofauti. Tunakuja pale kwa kujitolea. Leo mimi kuna mikutano mingi naenda kwa niaba ya vijana, silipwi. Kuna masuala mengi ambayo nasaidia vijana na mfuko wangu. Siko katika ofisi ya serikali yoyote. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu napenda jamii yangu. Yaani kwa ufupi tupendane
Right. Kwa ufupi tupendane, lakini cha msingi ni kwamba kubali kuongozwa kama huwezi.
kabisa. Kuongoza.
Ibra.
Okay, mi ningependa kuzungumzia masuala mawili. Tukielekea kwa uchaguzi mkuu, vijana mara nyingi ndio hutumiwa kuzusha ghasia na kuleta vurugu. Ningewarai na kuwasihi tuweke amani, kwa sababu hata siasa ikiisha 2022 bado sisi tutakuwa wamoja na tutaendelea kuishi katika ile mitaa.
Right.
So amani ni muhimu sana katika ili sisi vijana tuweze kusonga katika ile hatua ya pele mbele. Jambo la pili, ili tuweze kupata uongozi mzuri, lazima sisi kama vijana tuwe na uwezo wa kuchukua kura na kupigia kiongozi bora ambaye ataleta mabadiliko. Bila kufanya hivyo, then tutarejea pale pale tena tuseme tena tunalalamika, tunalalamika na hatutakuwa na suluhisho lolote.
Right. Right. Tumeshukuru sana kwa muda wenu na tumefikia mwisho wa majadiliano siku ya leo, lakini iwapo mtu ameweza kuwatazama, pengine Haki Yetu inapatikana wapi, Changamwe Youth Caucus iko wapi, bunge lenyewe unalitaja liko wapi? Tuanze na wewe Esther.
Okay, kwanza nitaanza na kikundi cha Changamwe Youth Caucus ambacho kiko nyumbani. Patron wetu ni ACC Dennis Baraza, na kwa sasa katika ofisi yake ametupatia desk, tunatumia ofisi yake kama yetu kwa sababu bado hatujajikimu, tunajaribu kujisaidia. Nimekuambia ni vuguvugu ambalo tunajisaidia sisi kama vijana, hatujapata mfadhili, lakini hivi karibuni tutapata mfadhili wa Safaricom ambao tuliandika proposal na wataweza kutusaidia. Na ofisi za Haki Yetu Organization zinapatikana Star of the Sea Primary, na ofisi ndogo ziko hapa ndani ya Bangla Catholic. Na tukija katika shirika la Mombasa County Tubunge Network, ofisi zake zinapatikana Bima Tower, 13th floor.
Right.
Yes.
Bila shaka hapo hapo ndo tutakupata bwana Ibrahim.
Wakati mwingi mi hupatikana maeneo yangu ya Chaani. Yeah.
Hapo mashinani.
Lakini simu muhimu.
Peana basi namba kama simu muhimu.
Namba yangu ya simu 0708 180005.
Right.
Yeah.
Bila shaka iwapo utaitaka kwa makini sana, pengine imeweza kukupita, basi utawasiliana na sisi, tutaweza kuhakikisha kwamba namba hiyo imeweza kufikia. Lakini yote 9 10, Iwapo wewe ni kijana pale nje na upo na mambo ambayo yanakukumba na unashindwa utaweza kujisaidia vipi, pengine umepata dhuluma kiyo yoyote, unaweza kuwafuata na ukaweza kupata usaidizi, na sote tusiweze kunyamaza, tupaze sauti zaidi ili vijana tuweze kusikika na mambo yetu yaweze kushughulikiwa. Kufikia hapo, mimi sina la ziada ila kukushukuru wewe mtazamaji kwa kuweza kutazama, na pia wale wote wameshiriki mjadala wetu siku ya leo, nasema asante sana, na kwa niaba ya wale wamefanikisha kupeperushwa kwa kipindi hiki mbashara kutoka hapa Boss TV, tunasema pia asante sana. Tuweze kufanya hivi tena kesho, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, itakuwa ni papa hapa muda kama huu huu, lakini mazungumzo ndio yataweza kuwa tofauti. Kwa heri.